Kuna kampuni 17 ambazo za wanunuzi waliojitokeza kwenye mnada huu wa leo. Kwanza, kampuni ya kwanza inaitwa Africa Harmonies Trader ambayo inahitaji kiasi cha tani 60, lakini ina bei ya 3,710. Inakuja ya pili, SM Holdings Limited. Kuna hii SM Holdings Limited inahitaji tani 110 na ina bei ya 3,555. Kuna hii kampuni inaitwa 95 Group Limited, yenyewe inahitaji ufuta wote ndani ya wilaya ya Namtumbo na ina bei ya 3,455. Tunaingia kampuni nyingine, Tanzania China Trade, na yenyewe pia inahitaji ufuta wote na ina bei 2,200. Inakuja kampuni nyingine JRK Africa Trading, na yenyewe inahitaji ufuta wote, ina bei ya 3,400. Inakuja Export Trading inahitaji kilogramu 1,832, 183,229 na ina bei ya 3,027. Inakuja AgroPulse Export inahitaji ufuta wote, ina bei ya 3,700. Inakuja Lenic Tanzania Limited inahitaji ufuta wote, ina bei ya 3,505. Inakuja HS Impex Limited inahitaji ufuta wote, tusikilizane tafadhali. Inahitaji ufuta wote, ina bei ya 3,660. Inakuja Afrisian inahitaji ufuta wote, ina bei ya 3,500. Inakuja Domans Tanzania Limited inahitaji ufuta wote, ina bei ya 3,400. Inakuja Sawa Garden Company Limited inahitaji ufuta wote, ina bei ya 3,620. Inakuja Sedako inahitaji ufuta wote, ina bei ya 3,660. Inakuja Kinasoru inahitaji ufuta wote, ina bei ya 3,190. Inakuja Muhammad Enterprise Limited inahitaji ufuta wote, ina bei ya 3,420. Inakuja Ekeri pia Ikeri Heses inahitaji ufuta wote, ina bei ya 3,700. Inakuja kampuni ya mwisho TGC Group inahitaji tani 90, ina bei ya 3,625. Tuna kampuni tatu ambazo zimeshinda kwa bei. Kampuni moja inaitwa Africa Harmon Tanzania inahitaji tani 60, lakini pia kuna AgroPulse Export inahitaji kilo 200,000 na kadhalika. Alafu pia kuna Yakeri inahitaji tani kilogramu 200,560 na 105. Sasa tuna bei ya wastani hapa ambayo imepatikana ni kwa kilo shilingi 3,701, na kwenye 3,701 ukitoa tozo shilingi kwa kilo moja 87, mkulima anabaki na 3,614.
Sawa, tushushe. Wale ambao wanasema hatuuzi wanyoshe mkono juu.